Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha na atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Makilagi, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwenyekiti wa SADC. Nina sababu tatu za kuunga mkono azimio lililoko mbele yetu. Kwanza, azimio hili linatukumbusha historia ya ukombozi kusini mwa bara la Afrika. Mtakumbuka mwaka 1960 mpaka 1980 Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwaongoza viongozi wenzake kuunda umoja wa nchi zilizo mstari wa mbele wa ukombozi kusini mwa Afrika na hatimaye kuundwa kwa jumuiya ya SADC. Viongozi hao ni Agostinho Neto wa Angola, marehemu Khama wa Botswana, Kenneth Kaunda wa Zambia, Samora Machel wa Msumbiji na Mzee Robert Mugabe wa Zimbabwe. Baba wa Taifa aliitumia ardhi ya Tanzania, rasilimali alizotujalia Mwenyezi Mungu, katika kuendeleza mapambano ya kudai uhuru kusini mwa Afrika. Pamoja na umaskini wa Tanzania, Baba wa Taifa alijitahidi na kutoa mchango mkubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya wako baadhi ya watu wanadhani kwamba mchango aliyoutoa Baba wa Taifa katika kupigania uhuru haulingani na hadhi anayopewa Baba wa Taifa katika baadhi ya nchi wanachama. Ni matarajio yangu kwamba kufanyika kwa mkutano huu katika ardhi aliyozaliwa Baba wa Taifa utatukumbusha historia hiyo tukufu. Pili, azimio hili linatukumbusha kwamba ajenda ya ukombozi kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla bado haijakamilika. Waafrika tusipokuwa makini, siku moja tusishangae ukoloni mambo leo unaweza kurudi katika bara la Afrika. Ni wajibu wetu tufanye kila linalowezekana, tushirikiane kuulinda uhuru huu. Tatu, azimio hili linasisitiza juu ya umuhimu wa nchi za SADC kuendeleza awamu ya pili ya ajenda ya mapinduzi na uhuru wa kiuchumi katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Kwa kuwa harakati za kupigania uhuru katika awamu ya kwanza ziliratibiwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni matarajio kwamba awamu ya pili ya mapambano ya uhuru wa kiuchumi yataratibiwa tena hapa Tanzania. Sisi kama wabunge na sisi kama wawakilishi wa Tanzania, ni matarajio yetu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataongoza mapambano haya ya ukombozi wa kiuchumi. Ninalisema hili kwa sababu iko dhana, na hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wakati wa mkutano Alisema wazi kwamba yako baadhi ya mataifa wanachama wa SADC yanafanya biashara kubwa zaidi na nchi zilizoko ndani nje ya jumuiya kuliko zinalofanya ndani ya jumuiya. Nafikiri jambo hili halikubaliki hata kidogo. Baada ya kusema maneno hayo, naunga mkono azimio la Bunge.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Nilishakutaja Mheshimiwa Amina Makilagi na utafuatiwa na Mheshimiwa Victor Mwambalaswa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, na mimi kwa niaba ya wanawake wenzangu walioko ndani ya ukumbi huu na wanawake wa Tanzania ambao sisi wabunge wanawake na wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawawakilisha, napenda kuunga azimio hili mkono iliyowasilishwa asubuhi ya leo kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ninaunga mkono azimio hili la kumpongeza Rais kwa sababu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikubali kwa niaba ya Watanzania kwamba mkutano huu wa SADC ufanyike nchini Tanzania, ambako ni heshima ya Watanzania wote na ikiwa ni ishara tosha ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Karume. Ninaunga mkono azimio hili Mheshimiwa Spika kwa sababu ni ukweli usiopingika, mkutano wa SADC uliandaliwa vizuri chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli mkutano huu ulitupa hadhi na heshima ya Watanzania kuendelea kuwa champion wa ukombozi wa bara la Afrika ikiwemo nchi za SADC. Ninaunga mkono Mheshimiwa azimio hili la kumpongeza rais kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea kijiti hiki cha kuwa mwenyekiti wa SADC kutoka kwa rais wa Namibia, ikiwa nchi ya Tanzania na nchi za SADC tukiwa na amani na usalama. Ninapongeza sana. Ninaunga mkono azimio hili la kumpongeza rais kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine ni kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli aliongoza vyema mkutano wa SADC, haijapata kutokea. Ninaunga mkono kwa sababu kupitia mkutano wa SADC rais wetu kipenzi, rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishawishi marais wenzake na wakakubali lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ni tunu ya Tanzania, iwe sasa ni lugha ya nne katika nchi za SADC. Haijapata kitokea, na katika hili hatutakaa tumsahau rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuleta azimio hili, tumpongeze rais, kwa kweli tunampongeza na tunakushukuru sana. Ninaunga mkono azimio hili la kumpongeza rais kwa sababu ameendelea kushawishi marais wenzake na nchi za SADC ziendelee kujitegemea kiuchumi kwa kutumia rasilimali zake ili nchi za SADC ziondokane na utegemezi. Na akanukuu akasema, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pale alipopumzika alisema kujitawala ni kujitegemea, na mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, na huwezi kuwa huru kama nchi yako haijitegemei. Kwa hiyo rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kusisitiza nchi za SADC kujitegemea, na yeye mwenyewe akawa ndio mfano wa kuifanya Tanzania sasa ijitegemee, na ni mfano hata wa bajeti hii tulikuwa ni tegemezi kwa 40%, sasa Tanzania tunajitegemea kwa 8%. Hiyo peke yake tuna kila sababu ya kumtaka kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaunga mkono azimio hili. Hongera sana Dr. John Pombe Magufuli. Wanawake wa Tanzania tunakupongeza, tuko pamoja na wewe, na ninachokuhakikishia uchaguzi wa 2020 kura zote ni zako. Naunga mkono azimio hili.
Mheshimiwa Victor Mwambalaswa atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Saleh.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi kama wenzangu waliotangulia naunga mkono azimio hili lililowekwa mezani. Na Mheshimiwa Spika, azimio hili linatukumbusha historia ya ukombozi katika Afrika. Mheshimiwa Spika, Tanzania iliongoza nchi za kusini mwa Afrika ili nchi ambazo hazijapata uhuru zipate uhuru, Mwalimu Nyerere akiwaongoza. Tulianza na Mulungushi Club ambao alikuwa anaiongoza Mwalimu Nyerere, lakini mabeberu wakaipiga vita, nchi zingine zikawa zinajipendekeza kwa mabeberu, ndio Mwalimu akaanzisha nchi za mstari wa mbele. Mheshimiwa Spika, Bahati mbaya nchi za mstari wa mbele zipo nchi ambazo zilikuwa zinaitegemea Afrika Kusini kiuchumi. Kwa hiyo Mwalimu akaona afai aache nchi za mstari wa mbele, ndio ikaanzishwa Southern Africa Development Coordination Conference ili hizi nchi za kusini mwa Afrika zianze kujitegemea kiuchumi, ziachane na Afrika Kusini. Na baada ya kuanzisha hii Southern Africa Development Coordination Conference, nchi za Ulaya na Marekani zikaanza kuitambua kundi hili, likaanza kumpa pressure Afrika Kusini aachane na ubaguzi. Ndio ikaanza Southern Africa Development Community, yote hii ikiongozwa na Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, vijana wa sasa wakitaka kuelewa kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa champion wa uhuru katika Afrika, wasome kitabu chake cha Crusade for Liberation. Utaona Mwalimu alivyojitoa ili Afrika yote ipate uhuru. Mheshimiwa Spika, kuwepo kwa Southern Africa Development Community ndio kumeleta ukombozi Zimbabwe, kumeleta ukombozi Afrika Kusini. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Marais hawa waliokuja kwenye mkutano wa juzi, Rais Cyril Ramaphosa na Rais Mnangagwa, walau wanatambua umuhimu wa Tanzania kwa kuleta ukombozi Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, bado kwenye mkutano huo Tanzania ikiongozwa na rais wetu pamoja na waziri wa mambo ya nchi za nje inaendeleza mapambano ya kuikomboa Zimbabwe ili vikwazo viondolewe na Zimbabwe. Bado Tanzania iko. Mheshimiwa Spika, azimio hili ni zuri sana, linatukumbusha champion wa Tanzania katika kuikomboa Afrika. Yote haya ni mazuri, naomba naunga sana mkono. Nasema Mheshimiwa Spika, gose aga maswanu muno muno mwinze yetu mwaha ya Lumbwe sandenyi.
Asante sana Victor Mwaha ya Lumbwe Sandenyi. Nilikutaja Mheshimiwa Alisale na atafuatiwa na Mheshimiwa Peter Serukamba.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kwanza kusema kwamba si tatizo kuona fahari kwamba rais wako anakuwa mwenyekiti wa jumuiya kubwa katika kanda au katika popote pale, lakini hiyo sio issue kwa sababu ni rotational. Vovote vile angekuwa mwingine yoyote angeweza kuwa mwenyekiti kesho, kesho kutwa. Kwa hivyo nachotaka kusema, we should not politicize the issue. Twende sober mind, tutizame nini, nini tumshauri rais wetu katika hicho kipindi anakuwa mwenyekiti, tutafanya nini kama Tanzania, na muhimu tufanye ili legacy yake iwe na maana zaidi, na sio kumpongeza wakati baadaye hatufanyi kitu cha maana, ili legacy yake ikumbukwe zaidi ya kuwa mwenyekiti. Kwa mfano, sisi ni memba wa SADC, lakini katika mkutano ambao ni wa mwisho kabla rais kuwa mwenyekiti, serikali yetu imeshindwa kupeleka wabunge kwenye mkutano wa SADC uliokuwa Mozambiki. Lakini sisi tukiwa wabunge wa SADC tumeshindwa kwa mikutano mitatu kuhudhuria katika mkutano wa SADC. Picha hii haiwezi kuwa nzuri. Sisi tuna mkutano hapa kwetu, lakini kuna utamaduni wa SADC wa kukaribisha NGOs. Tumeambiwa kwamba wana NGO wengi walikuwa harassed walipokuwa Dar es Salaam, wakasachiwa, wakapakuliwa, wakafanywa kila kitu. Sisi kama SADC tuna itifaki ya kufanya election observations, lakini katika mikutano observation kibao, ni chaguzi kibao hatuendi. Tunaacha legacy gani kama taifa? Kuna model laws zinapitishwa na SADC ambazo zinataka nchi zifanane kama kadri inavyowezekana. Kama nchi hatufanyi vizuri katika hilo. Sasa hivi SADC inajenga kuwa bunge kamili baadaye. Tungeomba rais wetu asaidie watakaokuja baadaye katika bunge jingine walikute bunge la SADC limekaa sawa sawa, roli yake iwe nzuri hiyo. Cha pili, nakuja kwenye uwekezaji. SADC ina watu karibu 370, wengine wanasema 350 jumla yake. Wana GDP ya 6.07 million kwa pamoja. Lakini pia SADC inasemekana kwamba ina perform low by 25% ya uwezo wake, kwa maana bado biashara miongoni mwetu iko ndogo sana. Tanzania kwa mfano, Tunafanya vizuri na South Africa pengine na Democratic Republic of Congo, lakini sisi kama taifa hatufanyi vizuri na nchi nyingine. Tumamshauri rais yetu katika hili tulifanyie vizuri. Lakini pia kama zone hii kuna tatizo kubwa la xenophobia South Africa. Hii inafanya kusiwe na uzuri wa nchi nyingine kushiriki baina yao pamoja. Tungemshauri rais wetu hili alisimamie vizuri ili xenophobia na kufungua mipaka kuwe kuzuri kwa mataifa yetu. Kwa hivyo pamoja na kusema kwamba tumefurahi kwamba rais wetu amekuwa mwenyekiti wa SADC ni mwaka mmoja tu, lakini muhimu legacy gani atawacha ili tuje tufurahi kama Tanzania ametufanyia chema kwa ajili ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Tembelea website yetu au piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.